Nashukuru sana ndugu mwandishi. Kwanza naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametukutanisha leo na hatimaye kufikia mwafaka wa kutimiza wajibu wetu wa kikatiba katika tume yetu huru ya uchaguzi. Kwanza nakishukuru sana chama changu cha Mapinduzi CCM kwa kuniamini katika mchakato mzima wote wa kwanza uchukuaji fomu, lakini pia katika mchakato mzima wa kupitia majina na hatimaye kura za maoni, na nikaibuka kuwa mshindi katika kata ya wapi ya Kalangalala. Lakini leo hii tumepata nafasi ya kipekee kulingana na mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyoelezwa kwamba lazima mshindi unakuja kuchukua fomu ya serikali katika Tume Huru ya Uchaguzi, na wajibu huo nimeutimiza sasa. Na hapa sasa nataka niwazidishie ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi wote wa kata ya Kalangalala, rasmi nimechukua fomu hii ya kuwania udiwani katika kata ya Kalangalala kuanzia sasa. Lakini ndugu zangu, nitakuwa mchoyo wa fadhila sana. Katika maisha yangu hakuna watu ninaowapenda zaidi kama watu wa Kalangalala. Naombeni mjipigie makofi. Kalangalala mmenipa heshima. Heshima mlionipa ni lazima nilipe kwa imani. Nataka niwahakikishie niko mbele yenu, mimi ni mtoto wenu. Kama nilivyoeleza kwa majina yangu naitwa Reuben Emmanuel Sagaika. Nitakuwa mtiifu wa chama changu. Nitakuwa mtiifu kwa viongozi wangu. Nitakuwa mtiifu kwa wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, ili yale ambayo tumewaahidi wananchi tukayatekeleze. Nataka niwahakikishie yapo mengi ambayo tumejiandaa kuyafanya kama ambavyo tumeshasema. Na kwa sababu muda wa kampeni utakuwepo huko mbeleni kuanzia tarehe 28 mwezi wa 8 mpaka tarehe 28 mwezi wa 10. Nataka niwahakikishie tutailani yote, kwa sababu chama chetu kimeandaa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025 mpaka 2030. Yale yote ambayo yako kwenye ilani tutayanadi sana kwa wananchi wa kata ya Kalangalala. Lakini natambua wananchi wa Kalangalala wanao matatizo mengi, wanazo changamoto nyingi, na mimi kwa nafasi yangu nimeshafanya utafiti wa kutosha, nimezunguka kwa matawi yote 9. Ninafahamu changamoto zenu mlizonazo. Nataka niwahakikishie mbele yenu kijana huyu yuko tayari kuwa mwarobaini wa changamoto za kata ya Kalangalala.
Ninachokizungumza leo naona ni ilani ya chama imetekelezwa. Mchakato umeenda vizuri mpaka leo. Diwani wetu ambaye amepita, maana washindani kuwa wengi ila anapita mmoja na tunamuunga mkono ili kusaidia chama. Mchakato umeenda vizuri na kazi ya diwani wetu kuchukua fomu tayari na mambo yanaendelea. Tunamsindikiza hapo. Tunapomsindikiza diwani ni kwamba tunakisindikiza chama ili tuweze kusonga mbele na kauli ya Mama Samia kwamba kazi na utu, tunasonga mbele. Huu ni mwaka wetu.